Hello, mambo vipi yetu wa FETY Media? Ni matumaini yangu uko good kabisa. Na nikumbushe tu kwa ambaye unasikia sauti hii popote ulimwenguni ulipo kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapoziachia hapa FETY Media. FETY Media tuko kule Instagram kama FETY Media, tu follow kule and then tuta follow back. Una mkasa wako wote huko ndani ya Dar es Salaam, njoo DM kule tuelekeze na tutafika mpaka ulipo. Leo tuko maeneo ya Mbagala na tuko na dada yetu ambaye kuna mkasa mzito amepitia katika swala zima la kimahusiano, na kama unavyojua siku hizi vijana wengi wanalia na mahusiano, hatujui ilizo ni nini. So fuatana nasi kwenda kujua ni yapi na yeye aliyomsibu. Dada, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Salama. Kwa anayetufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani na pia unafanya mishe kazi gani?
Naitwa Pili, naishughulisha na nursery teaching.
Tungependa kujua kile ambacho kimekuta katika huo mkasa mzima wa mahusiano. Ilikuwa kwa vipi? Mlikutana vipi? Funguka.
Mwaka 2013 nimekuja huku Dar. Kuja huku Dar nikafika kwa dada yangu, tukaanza maisha kama kawaida. Sasa pale kulikuwa na kijana. Huyo kijana alimaliza chuo, kwa alienda kujifunza ujeshi, akarudi. Sasa alivyorudi akaniona mimi. Kwa hiyo akaanza kunifuatia 2013
Na hapo ilikuwa ni maeneo gani?
Vigozi huko. Vigozi kwa Mbiko unaingia ndani. Kwa hiyo yule alivyoniona 2013 mimi nikawa sijamkubali. Kwa hiyo 2014 akaenda chuo. Alivyoenda chuo, alivyorudi ndo nikamkubali. Kwa hiyo tukaanza mahusiano kama kawaida.
Na pengine sababu ilikuwa ni kwa sababu alikuwa unaona mwelekeo wako ulikuwa vipi katika elimu ndo kama uwe naye au ilikuwa ni nini? Sababu za mwanzo.
Hamna, wakati huu mimi nilikuwa na mimi naenda chuo na yeye yupo chuo.
Okay.
Kwa hiyo 14, 15 tukawa katika mahusiano. Yeye mwenyewe kiukweli upendo aliuonyesha kwangu mimi. Na mimi kweli nimejua kwamba yule mtu akaje ananipenda, lakini swali lilikuja hili moja. Na mwaka wa mwisho ananiambia mimi pia namaliza chuo nitafanyaje? Na kuoa. Ushaona, mimi nikasema sawa, nikamvumilia, nilikuwa sina mtu yoyote zaidi ya kwake. Sasa ikafika 2016 nikanasikia mwenzako anaoa sio nini. Namuuliza, ananiambia yeye, lakini mwanamke nimechaguliwa na wazazi wangu, sijamtaka mimi, ila mimi pia bado nakupenda. Mimi sasa kama sasa utanipendaje wakati wewe una mtu mwingine?
Na alikuwa ni Mkristo au ni Muislamu?
Muislamu. Kwa hiyo kumbe ndugu zake, shangazi yake wote walikuwa wananijua, wote wananipenda vizuri. Kumbe walikuwa wanafanyaje? Wananila mimi kisogo. Kwa hivyo ilipofika 2016, 17, 18 yule akamaliza chuo. Mimi nimaliza chuo 2017. Kwa hiyo 18 kaanza kazi, ndio tukaruna tumawasiliana hapo, lakini so mimi nikapunguza. Sasa mtu anaomiwa nini? Wakati mimi sina mahusiano yoyote. Kwa hiyo tukatumachana 18, 19 yule yani ndo ana process za kuoa. Katika mwezi wa ngapi, wa tatu. Sasa anaoa tarehe 5. Kanifuata mimi tarehe 28, ananiambia mimi Pili naoa lakini bado nakupenda wewe. Mimi kama mimi huwezi ukanipenda wakati wewe unaoa. Ndio hivyo sijui nini. Kwa hiyo mwanaume kiufupi ameoa kushinikizwa nini ndugu zake, lakini mimi bado ananipenda na ananihitaji. Na hadi sasa hivi hata nikisema niwasiliane naye mimi nawasiliana naye, lakini sasa hivi mimi siwasiliani naye, nipo katika mahusiano yangu mengine kabisa.
Pengine katika kuwa katika mahusiano ya kiuchumba na nini, ulibahatika kwenda kutambulisha kwao?
Kwao yeye nilikuwa najulikana. Ndio najulikana huyu mtu wa fulani, huyu mtu wa fulani. Kwa hiyo hivyo, lakini baadhi ya ndugu zake ndio kama hivyo, unajua makabila yetu wengine wanachaguliwa wanawake. Yeye kule alinipenda, ila ndugu zake au wazazi wake ndio hawakunikubali mimi ile. Na hadi leo ninavyokuambia anateseka yule kaka.
Na pengine nadhani sababu ni ipi ambayo ilikuwa imesababisha kwa wale wazazi kukukataa wewe na kuchagua mwanamke mwingine ili kijana wao apate kumuoa?
Mimi sijui wenyewe. Lakini ninavyosikia kuna dada yangu yule tu ndo akawa anaongea tu maneno maneno. Kwa hiyo maneno yale yamewasukuma faje wasinikubali mimi vile.
Na maneno yalikuwa ni maneno gani? Ya kuwashambulia wao au ilikuwa vipi?
Alikuwa anaambia wale maskini hawana uwezo wa kuoa. Wakati yule mtoto wao alikuwa ni dokta na mwenyewe pia ni mwalimu. Kwa hiyo tungeendesha tu maisha yetu. Hasa wale wazazi waliposikia yale maneno ndo wakasema
Yaani maneno kwamba dada yako alikuwa anawataki wale kwamba ni maskini, hawana uwezo.
alikuwa anaongea hivyo. Kwa mimi ndo kanasikia na mwenyewe anasema mimi dadako maneno aliyoongea ndo ndugu zangu wamefanya hivi, lakini mimi bado nafanya nakupenda. Na hadi kesho yule kaka.
Na kwa upande wa dada yako pengine ushakaa naye chini siku moja kwambia dada, mbona unachofanya sio kitu kizuri, ukiangalia mimi huyu kijana nimempenda na yeye kanipenda, tumependana. Wewe unaonekana kama ni mtu ambaye anakuja kuweka gogo katikati.
Hamna, mimi dada yangu namheshimu, sijai kumwambia maneno kama hayo. Lakini mimi naona tu kawaida, nikasema sawa kama yeye anaongea hivyo haya. Kwa ndio hivyo.
Vipi sasa kwa mahusiano ambayo uko nayo sasa?
Kwa sasa hivi kwa kweli na enjoy na namshukuru Mungu. Na mambo yanaenda sana, tupo katika prosesi nzuri. Hivyo.
Na pia sababu bwana wako wa nyuma ni Muislamu, vipi kama akisema kwamba anahitaji akuoe kama mke wa pili, utakuwa tayari?
Kwa sasa hivi siwezi.
Lakini kwa kipindi hicho
Hata kipindi hicho so mimi siwezi mambo hayo ya mke wa pili.
kwa nini? Kwa hiyo vipi kama akija huyu mume ambaye uko naye sasa naye akija labda alikuwa ameshaoa kisirisiri and then wewe ukaja kuolewa kama mke wa pili bila kujijua?
Sasa haiwezi ukisaidia kwa sababu dini yetu inaruhusu unamwambia mwenzio.
Lakini si anatokeaga mtu tu unakuja kujijua kwenye ndoa ndio huko mke wa pili.
Amna, lazima umwambie, ndio hekima nzuri.
Na huyo bwana wako ambaye uko naye sasa hivi hapo, vipi kwa upande wake?
Kuhusu nini upande wake?
Mmeshatambulishana nini kwa wazazi?
Baadhi ya ndugu wanamjua, lakini ndio process nzuri zinaendelea mbele. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja kutokea baadaye.
Na dada yako yeye alikuwa amepinga mapenzi yako wewe na yule kwa sababu alikuwa anasema kwamba yeye ana uwezo. Vipi kwa huyo ambaye uko nayo sasa? Kiuchumi yuko vipi?
Kwa maisha sasa hivi mtu hawezi kukuchagulia. Kwa sababu mtu wewe unapambana huku na mimi napambana huku. Kwa hiyo kitu inakuwa kimoja. Na mimi kipindi kile ilikuwa ni utoto, ndio maana nilikuwa sijajua kwamba mtu ukiwa na mtu yupo hivi au hivi inakuwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi wewe unapambana huku unapambana huku, ndani ndani kule mnaleta kitu kinakuwa kimoja.
Na wazazi sasa, wazazi wake yeye wamekulizia?
Wazazi wamelizia. Sasa mpaka anataka kufanya process nzuri, si wamelizia hivi.
Kwa huyo ambaye ulikuwa umedate naye huko nyuma kutokana na ndugu na nini na nini, mlikuwa katika mahusiano pengine mshai kama wapenzi ile kushirikiana tendo la ndoa?
Tumeshirikiana. Sasa kwani mtu mkiwa mshakuwa katika mahusiano inakuja kutokea nini?
Kama mara ngapi?
Mimi nimesahau.
Ina maana ilikuwa
Sikumbuki. Ilikuwa akirudi likizo hivyo lazima mshare. Akiondoka ndo mnakaa miezi 6, 3 hivyo.
Na ulikuwa umekana kumpenda, umemvumilia kweli kweli.
Yaani nimempenda kiukweli, yaani nilikuwa ninampenda, nilikuwa sina mtu mwingine. Unajua yule unakaa mtaani, huyu kijana anakufuata au mtaki. Na akirudi naambia fulani amenifuata, anaenda wanagombana nini, wewe achana Mungu si nini. Unajua ile? Ehe.
Na pengine katika siku ya ndoa yake alikuja kukualika uende?
Yeye alinialika lakini nikamwambia mimi siwezi kuhudhuria. Na ile dadangu yule nilikuwa nakaa naye kwa sababu nyumba hii ina hii. Akaambia fulani anaoa, unakuja, akasema mimi siwezi kuja, mwache aoe.
Kwa hiyo mlikuwa ni majirani before.
Nyumba hii hapa na hiyo, yani tunapishana tu madirisha.
Kwa siku ya ndoa wewe hakuwepo pale nyumbani kwa dada yako.
Mimi sikai huko sasa hivi.
Pengine una jambo gani sasa la kumalizia malizia?
Mimi sina jambo lolote.
Ushauri wowote?
Ushauri yani ukiwa umempenda mtu, muhakikishie au ambie tu wazazi kwa yule alichokosea hajaambia wazazi kwamba mimi hata kama nyie mmeniambia nisioe huyu, ila mimi unatakiwa ukiwa katika msimamo wako simama nao huo huo. Kwa mwanamke kwa mwanaume. Mfano ukiwa na mahusiano na mtu ambaye mimi mtu fulani nimempenda, hata kama mimi leo nachagua mwanaume, siwezi kumkubali ambaye mimi nina mtu wangu nampenda. Sasa wazazi wale watajua.
Kwa maana yeye alikuwa alivyopewa tu taarifa kwamba kuna mke tumekuchagulia hakupinga.
Si ndio labda mila za kwao huko ndio ninavyokuwa.
Okay, basi nikushukuru sana.
Asante.
Endelea kusubscribe kwa ambaye bado hujasubscribe Fety Media, njoo kule Instagram kama Fety Media, tufollow, tutafollow back na mkasa wako wote huko ndani ya Dar es Salaam. Huduma hii inapatikana kwa watu waliokuwa Dar es Salaam tu kwa sasa, tunakufuata mpaka ulipo. Fety Media, better for life. Asante.